Kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita popote walipo duniani, nisikilizeni. Hawa ni watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanajua Mungu aliwaita, haijalishi aliwaita kwenye mazingira gani, lakini wakajitambua ni watumishi wa Mungu. Wanapewa saa ingine kibali cha kulea roho za watu. Wanaweza wakaanza katika udhaifu mdogo sana, mdogo sana, lakini na wakalilea kanisa kama alivyosema mwanzo kwa upendo. Na Mungu anawapa ujumbe, anawapa mafundisho kwa ajili ya zile roho. Na baada ya muda Mungu anaanza kama sehemu ya kumuitikia yule mtumishi na kumuonyesha kwamba mimi ndio nimekuita, nimekuitia roho za watu. Unanielewa kinasema? Mungu anachofanya kwa huyo mtumishi ili yule mtumishi afanikiwe, Mungu anafanyaje? Anachofanya, Mungu anaachilia vipawa na karama kwa wale washirika. Unanielewa kitu nasema? Mungu anaachilia nini? Vipawa na nini? Na karama na huduma ndani ya kanisa. Lengo ni kumsaidia pasta. Ni kama Mungu anamwambia, mwanangu, nimekusikia, umeutii wito wangu, sasa wacha nikusaidie watenda kazi. Maana wachungaji, watumishi waliopewa neema ya kulea roho za watu, kazi yao sio kuja kusimama wenyewe kama mali yao. Mungu anawatumia wao ili kumzalishia Mungu faida. Mungu aweze kuachilia vipawa na karama na huduma na vipaji. Baada ya kuonekana vile vipaji vinaanza kufanya kazi, kini kinatokea? Wanaanza kushtuka, maana wanaona kama wanapata kibali, wanaona mioyo ya watu kama inafurahia. Sasa kimya kimya watumishi hao wanaanza kushtuka, wanaanza kupata hofu kwamba wao hawatapata kibali. Kwani washirika wapate kibali? Kumbe Mungu anainua nini? Vipawa na nini kwa ajili ya hiyo madhabahu, na anaviinua kwa sababu Mungu amewatumia hao watumishi wake usiku na mchana kukaa mbele zake, kusikia shauri lake, anawapa mafundisho, malisho kwa ajili ya kondoo wake. Sasa Mungu ili amsaidie, lazima vipawa vile viinuke, vipaji viinuke. Bila kipaji, bila vipawa, ulimwengu hauwezi kuja kwa Kristo. Vile vipaji na vipawa ambao mtumishi amelia anavifundisha, Mungu anamzalishia vile vipaji vya uinjilisti, vya unabii, vya ualimu, vya utume, vya maombi, vya uaskari wa kiroho. Wanapotoka kwenda duniani, wanawateka watu wa duniani, wanawaleta kwa kanisa. Hebu sema amina kama unanielewa. Maana Mungu atasema nao kama alivyosema kwa Anania. Sema kwa Anania. Anania alikuwa ni mwanafunzi, ni mshirika wa kanisani, lakini Mungu akamtokea baada ya Mungu kumkamata Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, si ndio Bishop? Alipomkamata kule Dameski, Mungu akampiga akawa kipofu. Ndipo akamwambia ingia mjini, nitakuonyesha yapasayo. Wakati akiingia mjini, Mungu akachukua hatua ya kumfuata Anania, akamfuata mshirika wa kawaida ambaye hajamfuata pasta wake. Alipomfuata yule mshirika, sikiliza nikwambie, alipomfuata yule mshirika, Mungu anamwambia nimemkamata mtu huyu anayeitwa Sauli. Sasa angalia, anaomba na kutuma, nendo kamwekee mikono apate kuona. Maana unapokwenda kwa amri ya Mungu, Mungu ndio anaenda kumfungua yule mtu. Hebu sema amina. Hebu sema amina kama unanielewa. Maana yake Mungu ameachilia kipawa, kipaji, lakini lengo sio Anania, lengo ni kanisa lake, lengo ni mtumishi wake aliyemlilia toka mwanzo, aliyemuita tangu mwanzo. Mungu anamtengenezea mazingira. Hebu sema amina. Ili ampatie watu wenye nguvu, ili injili iende kama anavyotaka, ili mwili wa Kristo ujengwe. Ndio maana Anania alipoelewa, sema Anania alipoelewa.
Anania alipoelewa alimuuliza Bwana maswali. Alimwambia historia inasomeka ya kwamba Sauli ni muuaji, na huku alikuwa anakuja ana kibali cha wakubwa kuja kuua watu wa njia hii. Ndio mara ya kwanza watu waliokoka waliomfuata Yesu Kristo wanaitwa watu wa njia hii. Tunaenda sawa si sawa? Ndio maana akamwambia wewe nenda tu, maana angalia mimi ndio nakutuma. Anania akaondoka. Na kule Paulo ambao ni Sauli, Mungu anamtokea, anamuonyesha Anania, anakuja kumwekea mikono apate kuona. Angalia unabii Mungu anavyofanya kazi. Kipawa Mungu akianza kuinua kanisa, kipawa kikiinuka, viburi vinaondokaga, ujuaji unaondokaga, anabaki Mungu ndani ya kanisa. Hebu sema amina. Na ndio maana Anania akakubali, akaenda, akafika kwenye ile nyumba Sauli alipokuwepo, akaweka mikono. Akamwambia mimi ni Anania. Sauli na anajua, oh, ndio huyu ilikuwa namuona. Alipoweka mikono hakutumia maneno mengi, akafunguka, akaona. Nikuulize, alipoona, wewe unafikiri alienda kanisani kwao au hajaenda? Alienda kanisani kwa kina Anania au hajaenda? Alienda kanisani kwa kina Anania au hajaenda? Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu nasema. Mungu anapoamua kukusaidia wewe uliolia muda mrefu, namna kukusaidia atakuinulia vipawa na karama. Wewe utabaki kuomba kama Musa, wao watasambaa mitaani, watakuwa sokoni, watakuwa kwenye biashara, watasafiri kwenye magari, lakini kule moto wa Mungu uko ndani yao, wanawashuhudia watu, hawanyamazi, wanawaambia Yesu anaokoa. Na ukija kanisani utakutana na Mungu. Ambia hamna, mbona mimi na shida hii? Anasema tumwamini Mungu pamoja, tuombe. Wakishikamana mikono, ana baadaye anapiga simu, wewe ni wa ajabu sana, kile ulikuwa unanishuhudia, unajua hiyo shida imeondoka. Anamwambia imeondoka, kanisani kwenu iko wapi? Anambia twende. Kesho yake anabeba kondoo, wanaondoka. Sema amina kama unanielewa. Soma Biblia yako kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ndivyo Mungu alivyofanya kazi. Akitaka kuwanyamazisha maadui, Mungu anainua vipawa na karama. Shida, watumishi wachache wanapata tafsiri mbaya, hawamrudii tena Mungu. Wanapata tafsiri, wanaona hawa watakuja kupindua kanisa, hawa watakuja kumega kanisa. Kwa hiyo wanaanza kuua vile vipawa. Anaviuaje? Akisimama kanisani hasikilizi tena Mungu anampa maneno gani. Anachukua maneno yale ambayo ya matisho. Unanielewa? Wanaanza kuua. Ngoja nikwambie, nguruwe ni mnyama mzuri. Nguruwe wakati mwingine anazaa watoto, anawarudi kuwala. Sawa? Anarudi kufanyaje? Kuwala watoto wake. Ndivyo ambao watumishi ambao wanapata hofu na mashaka, wamewalea wale watu miaka mingi, vipawa vinavyoanza Mungu kuwasaidia, wanapingana na Mungu, wanaanza kuua vile vipawa. Nataka nikwambie, nenda muulize mwalimu wa shule ya msingi ambaye amefundisha watoto wetu, na wale watoto wakaenda mpaka elimu ya juu kuliko ya kwake. Alafu wale watoto wanaweza kuwa maprofesa, wanaweza kuwa mawaziri, wanaweza kuwa sehemu watu wa thamani. Lakini nataka nikwambie, hawamsahau mwalimu wao. Wakirudi nasema huyu ni mwalimu wetu aliyetufundisha. Unanielewa kitu nasema? Nenda fanya historia kama wanawazaragu wale walimu. Ndipo utakapofanya hivyo, mchungaji na watumishi wa Mungu walioitwa katika mwili wa Kristo, Mungu namna kukusaidia ukilia na kukupa mafundisho, atainua vipawa. Usiviue vile vipawa. Ndio maana angalia, mwanamke yeyote anaweza akazaa mtoto, mtoto akaja kawa rais, mtoto yule akawa mtu mkubwa wa thamani, lakini ni mwanamke amezaa mtoto, hakujua atakuwa nani. Nataka niwaambie, unaweza ukazaa watoto ambao baada ya muda unakuwa baba kamili wa kiroho, maana umeinua vipawa. Kwa ile hofu ambayo shetani anaileta, ghafla unaona wachungaji wanakuwa na roho ya kichawi ndani yao ya kuua watoto wao, na Mungu anaanza kushindana nao. Na ndio maana baada ya hapo Mungu akiona hakuna njia nyingine, wanapigwa kwa magonjwa ama wanakufa kabla wakati.
Maana wanakuwa kama lango linalomzuia Mungu, na shetani anafurahia. Na ghafla inaonekana kanisa la kiroho halina mwelekeo. Ni kanisa la kiroho ni watu wanaotafutaga sadaka. Wakifungua kanisa wanatafsiriwa tu, huyu amemshindwa pasta fulani, ni sadaka tu. Na wengine ni watoto waliozaliwa wana vipawa, hawataki kusaliti hilo kanisa, lakini wanapigwa kwenye madhabahu. Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 7, watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Maanake hata we pastor, madhabahu hii sio ya kwako. Madhabahu uliopewa ni ya Mungu, amekupa dhamana. Lazima upande, uwe na neno lake, uwe umekaa kikao na yeye, amekuruhusu kupanda. Usipande kwa sababu nasema ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watumishi wengi wamepata ukoma. Nenda uliza Agano la Kale kama walikuwa wanapanda bila matayarisho. Wakipanda kwenye madhabahu bila matayarisho, hata kama yeye ilikuwa ni zamu yake, Mungu anamuua kule. Alafu na wewe ukiingia kwenda kumsaidia unauawa. Kitu walichofanya, walikuwa wanafunga njuga. Wakiona hamna jenji wanavuta kamba. Wanaona kimya, ameuawa huyu jamaa. Sasa kuingia na wewe utauawa. Vuta, wanavuta maiti. Vuta maiti, wanakuja kujipanga upya. Nataka niseme, msiwe mauti watumishi wa Mungu. Kaeni na Mungu aliyewaita, atawazalishia watoto vipawa, vitaleta watu, wataleta watu wa dunia kanisani, na kanisa halitatekwa na dunia kabisa. Ndio maana kuna sauti ya watoto wengi baada ya wachungaji kuwalea, vipawa kifanya kazi, vikaanza kuchanua, wakaanza kupigwa. Maana wachungaji wamepata hofu, wanaona kama watakuja kuua kanisa, kama watagawanya. Mungu ananiambia hawatagawanya, wapeni nafasi. Ukijua na kipawa fulani, mlilie Mungu, mpe nafasi. Maana hawajui wafanye nini. Na wengine waliondoka kwa jazba wakaenda kuanzisha makanisa kwa sababu wanasema huku tunazuiwa, sasa kile ambacho Mungu amenipa nitapeleka wapi? Anafungua kanisa, anaenda kufungua kanisa saa ambayo sio ya Mungu. Mungu hajamruhusu kwa sauti yake. Akienda kufungua kinakufa kila kipawa, maana Mungu hatamfuatilia, maana ilikuwa sio saa yake. Kana kuta mauti nyingi za kiroho za huduma zinakufa, alafu shetani anashangilia sema, unaona makanisa ya kiroho wanagawana tu sadaka, yanakufa. Shetani anapata nguvu. Ndio maana uchawi umeenea ukapata nguvu Tanzania. Kwani uchawi ukapata nguvu Tanzania? Kwa sababu watumishi ambao Mungu alikuwa amewapaka mafuta wakapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wakashushwa dhamana yao, wakaondoka kwenye nafasi zao, kama wale malaika ambao katika kitabu cha Yuda waliwekwa kwenye nafasi zao. Biblia inasema kwa kushindwa kuzilinda enzi zao Mungu akawaondoa, na wao kwenye ulimwengu wa roho bila kujua wakaondolewa nafasi zao kwenye ulimwengu wa roho. Wale ambao Mungu aliwapenda akawapa dhamana ya kusimamia nchi katika ulimwengu wa roho wakapigwa, na walipopigwa, sikiliza, ndio maana wakashushwa. Uchawi ukapata nguvu Tanzania. Wachawi ndio wana nguvu Tanzania ya kuamua wanachotaka. Lakini nataka nikwambie kwa ujumbe huu mpaka Jumamosi, uchawi unakwenda kushushwa Tanzania. Na wale waliolitesa kanisa la Kristo ni aibu inaenda kutokea kwao. Wale waliolitesa kanisa la Kristo Tanzania wanakwenda kupata aibu ya mapigo ya ajabu ya waziwazi, na tena si kwa kificho. Sema amina. Sema amina. Karama na vipawa vinapoinuliwa na Mungu ndani ya kanisa, mwili wa Kristo unakuwa unajengwa. Soma vipawa vyote katika kitabu cha Efeso 4 na ule mstari wa 12. Nasema Mungu ametoa wengine kuwa mitume, manabii, walimu, wachungaji na nini na nini. Lengo lake nini? Kujenga mwili wa Kristo kusudi huduma zitendeke, mwili upate kufanyeje? Kujengwa, sio kubomolewa. Lakini watumishi wengi waliamini kwamba kwa sababu wao wameitwa na Mungu kama wachungaji ama wenye huduma tano, walizing'ang'ania madhabahu kana kwamba ni mali zao. Na Mungu anapotaka kupitia kwa neno lake na mafundisho ambayo aliwapitisha watumishi wa kweli, Vipawa vinapoanza kuzaliwa na karama, ndipo wanapokorofishana na Mungu, kwa sababu wanapata hofu, wanaona kama madhabahu itavamiwa, kama watapata upendeleo, utatokea kama vivi. Kwa hiyo wachungaji ili inakuwa shida. Lakini Mungu ananiambia lengo lake vipawa na karama ni ili mwili wa Kristo afanyeje? Ujengwe. Badala yake wanaanza kuwa kinyume, wanashambulia wale ambao Mungu anawainua, badala kuwalea, badala kuwafariji, badala kuwapenda na kuwatia moyo. Mungu ananiambia wapeni nafasi tena, maana wanakimbia kwenda kufungua huduma ambazo sio saa ya Mungu, na zile huduma zinakufa kwa sababu ya wanakosa malezi, wanakosa kupendwa, wanaanza kukimbia sio kwa sauti ya Mungu. Watabaki kuwa Mungu. Hebu sema amina. Na sasa kwa sababu haya Mungu alionipa, Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watafanyaje? Heri wale wanaosimama kama wapatanishi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, hao watafanyaje? Usipige huduma. Jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu. Na muda mfupi tunakokwenda itajulikana wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Na itajulikana wazi walio na wokovu wa kweli na wale wasio na wokovu wa kweli.